Jina langu Jiji. Jumapili ya tarehe 6 mwaka 2020 ya Unabii wa Dunia. Unabii wa Dunia. Naombea nchi ya Somalia kwa nimeona shambulio na naombea katika jina la Yesu.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Watu wasiopungua 15 wameuawa katika shambulio kwenye hoteli ya Afrika mjini Mogadishu jana jioni. Serikali inasema imefanikiwa kuzima makabiliano ya saa 9 katika hoteli ambayo wapiganaji wa Al Shabaab walikuwa wamevamia. Miongoni mwa wale waliokufa kwenye shambulio ni jenerali mstaafu. Jeshi la polisi limethibitisha hilo. Hii hapa taarifa ya Suluma Kasim.
Huu ni msikitani wa zamani wa Hamarweyne mjini Mogadishu. Kumesaliwa sala ya maiti za Farhia Ali na Fahad Abdurrahman. Walikuwa kwenye fungate yao. Farhia na Fahad walifariki kutokana na shambulizi na wanamgambo wa Al Shabaab walilolifanya hapo jana kwenye hoteli ya Afrika. Harusi ilikuwa ya furaha, lakini wiki moja baadaye imegeuka kuwa ni msiba. Bwana Ali Omar, baba yake Farhia, alikwenda haraka hospitali baada ya binti yake kumpigia simu wakati shambulizi lilipoanza.
Gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayay.
Sikumpata binti yangu miongoni mwa wale waliokuwa hai.
Marka waxa isugaayay ayadii ninkeedii markaan ka waayay, waxa isugaayay waxay ahayd marka meydka sida ku heshaa marka.
Kwa hiyo nikasema atakuwa amefariki dunia tayari. Zile saa chache walizoniambia nisubiri wakati nilipotaka kutizama mwili wake zilikuwa kama miaka mingi sana kwangu.
Marka meydkii waxay ugu noqday marka inaan arko.
Ijapokuwa watu wa Mogadishu wamekuwa wakifahamu uchungu wa mashambulizi ya Al Shabaab, lakini vifo vya vijana hao wawili vimewagusa sana. Wanamgambo walianza kuishambulia hoteli ya Afrika kwa kufanya mlipuko mkubwa. Baadaye wanaume wanne wenye silaha waliingia hotelini na kuanza kufyatulia watu risasi. Baada ya saa 9 nzima ya mapigano makali, hatimaye vikosi vya usalama viliweza kumaliza shambulizi baada ya usiku wa manane.
Dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa
Zaidi ya watu 9 wameuawa na wengine wengi wamejeruhiwa. Sisi tunasema kwa kuwa tumetoka kwa Mungu na kwake ndiyo tutarudi. Mungu awarehemu. Miongoni mwa waliofariki ni wapiganaji 4 wa Al Shabaab na raia 5 waliokuwa kwenye ile hoteli.
oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowa.
Shambulizi hizi ni moja ya mashambulizi mabaya sana kuwahi kufanywa na kundi la Al Shabaab katika siku za hivi karibuni mjini Mogadishu. Mwaka uliopita kundi hili pia lililenga hoteli inayoitwa Elite katika mazingira kama haya na kusababisha makabiliano na polisi na vikosi vya usalama yaliyochukua saa 7. Watu wasiopungua 17 waliuawa katika shambulizi hilo. Serikali ya Somalia inasisitiza kuwa inaimarisha vyema hali ya usalama, lakini mashambulizi ya aina hii hutokea sana Mogadishu, na masuala ambayo watu wa Mogadishu wanauliza ni je, itachukua muda gani mabadiliko kufanyika?
Ni taarifa iliyoandaliwa na Suluma Kasim.